Hii ni habari kwanza.
Awali kabla ya operesheni hii, Jamhuri William akatinga katika shule ya sekondari Igowole.
Tupo kwa babake yuko jijini.
Hapa amewakuta wazazi waliowaleta watoto wao ambao wameshinikizwa kukataa shule. Lakini haya ndiyo maamuzi ya kiongozi huyu wa wilaya kwa wazazi pamoja na watoto hao.
Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari ameshafanya kila kitu kwa ajili ya wanafunzi hao, ikiwa ni pamoja na kuleta fedha za elimu bila malipo. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya wanafunzi kuendelea kukaa nyumbani. Sasa mimi nilisema pale ambapo nitagundua kwamba mtendaji hajafanya jitihada, hajafanya kazi yake, na yeye mwenyewe nitawaunganisha na wazazi nitakao wakamata leo. Iwe zoezi endelevu kwa wilaya nzima. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kuagiza watendaji wote wa kata, watendaji wote wa vijiji, maafisa tarafa, kuanzia sasa kazi yao kubwa na muhimu ni kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo cha kufulia mitihani cha wilaya hii, mkuu wa shule ya sekondari Igowole yeye anasema kituo hicho kinajengwa kwa sababu ya wanafunzi, hivyo wazazi wanatakiwa kuacha tabia ya kuwakataza watoto wao kwenda shuleni.
Tulikuwa tuna ombi kwako kwa ajili ya kituo hiki cha taaluma kujengea na uwezo. Tunahitaji wa photocopy machine ambayo ni heavy duty machine. Photocopy machine ina gharama ya shilingi milioni 11,700,000.
Nikuhakikishie kwamba hiki kituo ni cha wilaya kama ulivyoelekeza, na mali zote zitakazopatikana hapa zitafuata utaratibu wa serikali. Mkuu wa shule na walimu wa Igowole, nyinyi mtakuwa wenyeji. And of course kwa kuwa wenyeji lazima tupate watu wa kuendesha hapa.
Wipi? Size yako huyu hapa. Huyu Supilo inamuhusu. Mama njoo.
Mtazamaji, zoezi hili la kuwakamata wazazi linatajwa kuwa endelevu katika wilaya hii, huku wazazi, watendaji wote wa kata na vijiji pamoja na watoto wenyewe wakiamliwa kutii agizo hilo, vinginevyo hakuna atakayebaki salama bila kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Hii ni habari kwanza.